Mambo vipi mtazamaji wangu, natumai kwamba unaendelea kuenjoy weekend yako kwa njia iliyo mufti kabisa. Rais mashuhuri ambaye alikuwa anapaswa kuja hapa nchini kwa ziara ya kikao cha tabia nchi ama ukipenda climate change ameweza kucancel ama ameweza kutupilia mbali ziara yake kuja Kenya baada ya kuweza kutoa vijisababu, na hii itakuwa ni pigo kwake Rais William Samoei Ruto kwa sababu alikuwa amejiandaa kuweza kumlaki rais huyo mashuhuri duniani. Karibu, nataka niweze kukuelezea kila kitu kile ambacho kimeweza kumfanya rais huyo kuweza kucancel tour yake kuja hapa nchini. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Kabla hatujaweza kusonga mbele, mtazamaji wangu, hapo kesho tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023 natimiza miaka 25. Nimeweza kuona mtazamaji wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kunifikisha umbali huu, kwa sababu nimetoka, nimepitia mengi hadi mahala ambapo tumeweza kufika. Kwa hivyo happy birthday to me in advance. Iwapo utaweza kunipea 20 10 bob, nitaweka nambari hapo, usijali mtazamaji wangu. Tuweze kusonga mbele. Hayo yalikuwa ni by the way, na kuomba kama haujaweza kupiga subscription uweze kupiga, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba rais mashuhuri duniani ameweza kucancel tour yake kuja hapa nchini, tafadhali share kwa grupu nyingi ambazo uko nazo. Tusonge mbele bila kupoteza wakati wako mtazamaji wangu. Pakistani caretaker Prime Minister Anwar ul Haq Kakar has cancelled a 3-day official visit to Kenya which was slated to begin on September 4th, 2023. Sasa hivi tumeweza kupata kiduchu kwamba rais wa taifa la Pakistan mwenye jina ngumu kabisa, hata nimeweza kukunja ulimi mpaka nimeweza kulisoma, mtazamaji wangu, Anwar ul Haq Kakar ameweza kutupilia ziara yake kuja hapa nchini ambayo ilikuwa inapaswa ama kwenye kikao ambacho kilikuwa kinapaswa kuanzia siku kilikuwa kinapaswa kuanza siku ya Jumatatu tarehe 4. According to Pakistani's Foreign Office, the Prime Minister was set to attend the upcoming African Climate Summit to be hosted by President William Samoei Ruto at the Kenyatta International Conference Center KICC Nairobi. Unajua masuala haya ya tabia nchi yanawaleta marais wengi, haswa marais wa kanda la Afrika pamoja na marais wengine kutoka mataifa mengine ambayo yapo nje ya kanda la Afrika. So mtazamaji wangu, Prime Minister wa Pakistani ambaye sasa ni rais. Unajua hapa nchini Kenya ukiwa kiongozi tunakuita wewe ni rais, lakini upande wa Pakistani wanamuita kwamba yeye ni Prime Minister. Same as to Ethiopia. Ethiopia hawana president lakini wako na Prime Minister. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So alikuwa anapaswa kuja hapa nchini, ameweza kukata ama ameweza kutupilia mbali ziara hiyo yake. However, the Pakistan Prime Minister cancelled the visit after weighing the situation facing his country with the high cost of living. Sikiliza, the high cost of living and inflated electricity bills triggering mass protest according ama across major cities. Nataka tuweze kuchukua dakika chache mtazamaji wangu tuweze kuliangazia hili. Unasikia Prime Minister wa taifa la Pakistan ameweza kusitisha ziara yake kuja hapa nchini kwa sababu gani? High cost of living, gharama ya maisha iko juu. Pili, gharama ya kulipa nguvu za umeme electricity iko juu. Na nini kile? Na nini kile? Pamoja na kuharibika kwa uchumi. Huyu ni mtu ambaye ameweza kufikiria kwamba hizi pesa ambazo ningetumia niweze kufuel ndege niende nchini Kenya, huko penye naenda kulala na komboa nyumba, huko penye naenda kulala na kula pesa za Pakistan. Ameweza kuona kwamba hizo pesa ambazo nataka kutumia kuelekea Nairobi, wacha niweze kutumia kuweza kufanya nini? Kuweza kufanyia maendeleo Pakistan. Welcome to Kenya, where President William Samoei Ruto is the head of the state. Hapa nchini Kenya ni kinyume na matarajio. Kipindi ambapo mtazamaji wangu uchumi uko juu, kipindi ambapo maandamano yalikuwa hapa nchini, wakati huo hatukukuwa tunamuona Bwana Ruto hapa nchini. Alikuwa anaondoka anaenda ziara ya siku 5, anaachia Gachagua nafasi, anafanya mambo, anaachia Gachagua nafasi, anapanga maafisa wa polisi ambao wanawaangamiza watu, lakini yeye ako mahali anajivinjari, zile pesa ambazo anatumia ameacha hapa nchini Kenya watu wakiwa wanaangamia kutokana na gharama ya maisha hapa nchini. Huyu ni rais wa Pakistan ambaye ameweza kutumia akili zake, ameweza kusema kwamba siwezi nikaenda Kenya niende kujivinjari watu wangu wakifanya nini, wakiteseka. Just imagine. Sasa unataka kuniambia Bwana Ruto anajali wa Kenya kweli? Cost of living hapa nchini Kenya ipo, lakini tunamkuta kwamba anaenda ziara mpaka mataifa mengine, hata ziara zingine hazina umuhimu. Angekaa tu hata kwa ofisi yake azungumze tu through what we call a video, sijui ni video call ama nini, wanaitanga virtual, sijui ni virtual what. Kwani ingekuwa ni vibaya? Huyu ni mtu mwenye ako na akili mzuri, kwa sababu maandamano yako kwa taifa lake, watu wanaandamana, wanataka gharama ya maisha iweze kushushwa, gharama ya nguvu za umeme iweze kushushwa. Yeye ameweza kuona hakuna haja niweze kutoka taifa langu, acha nikae kwa taifa langu. Lakini hapa nchini andaa maandamano uone, mtatwanga na maafisa wa polisi, lakini yeye mwenye anatuma maafisa wa polisi aende kujivinjari. Protests have witnessed local residents blocking highways, targeting power company offices and engaging in acts such as burning utility bills and currency notes. Kwa hivyo umeweza kusikia Pakistani kuna nuka, watu wanachoma pesa kwa barabara, watu wana target hizi makampuni ambazo zina generate nguvu za umeme kama KPLC. Watu wana target hizo vitu, watu wanafunga mabarabara. Ha? Yaani gharama ya maisha huko iko juu, lakini yule ameona hapana, hizo pesa ambazo ningeenda kutumia, wacha nitulie chini niweze kuzungumza na hawa watu wangu, niweze kuona kile ambacho nitaweza kuwafanyia. Had Kakar attended the summit, it would have marked his first foreign visit as caretaker a prime minister after assuming office on August 14th, 2023. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye aliweza kuchukua usukani juzi, mwezi jana. Ameweza kuona kuna haja ya kuweza kutembea, wacha nikae chini kwanza nishughulikie masuala ya watu wangu. His delegation would have included the interim foreign minister Jalil Abbas Jilani, along with caretaker cabinet ministers, advisors and special assistants. Besides attending the summit, the Pakistani prime minister was also planning to meet with Ruto to bolster bilateral trade and investment prospects between the two nations. As per the World Bank's World Integrated Trade Solutions, Pakistan holds a position within the top 5 export and import partners for Kenya. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, Pakistan huwezi ukailinganisha na Kenya. Kwa hivyo hata Pakistan yenyewe of course kuna bidhaa ambazo zinanunuliwa kutoka hapa nchini Kenya zinachukuliwa kule, lakini angalia mchele mwingi ambao unauzwa hapa nchini ambao unapikwa wali unatoka wapi? Pakistani. Lakini kule watu wanaandamana eti kwamba uchumi uko juu. Sasa hapa nchini Kenya nashangaa tunauza nini? Lakini Bwana Ruto yeye anaelekea maziara, anaenda kutembea. Additionally, during the 3-day visit, various agreements and memorandums of understanding were scheduled to be signed. As confirmed by the Foreign Office, as reported by Pakistani's Geo TV, Kakar will nonetheless address the United Nations General Assembly, UNGA, in New York on September 2022, making the first time a Pakistan leader will address leaders and diplomats at the event. Umeweza kuona mtazamaji wangu, itakuwa ni ziara yake ya kwanza kabisa kuweza kuzungumza mnamo tarehe 22 Septemba mwezi huu. The Pakistan government has previously underscored the untapped potential of the African market for its investors and has implemented a Look Africa policy to explore opportunities for boosting trade. Tuache mambo mengi, kitu ambacho tumeweza kuona hapa, rais wa Pakistan ambaye ni Prime Minister ameweza kusitisha ziara yake kuja hapa nchini kwa kile ambacho ameweza kusema kwamba uchumi wao umedorora, kwa kile ambacho anasema kwamba gharama ya stima iko juu, kwa hivyo hataki kuweza kupea watu gharama zaidi, zile pesa ambazo angekuja kutumia hapa nchini pamoja na watu wake wale ambao wangeandamana naye, wacha aweze kuketi chini, aweze kuwafanyia watu wake maendeleo.
Lakini sasa sisi Wakenya tulikosea wapi? Tulikosea wapi? Badala ya kuweza kufanyiwa kazi, tunaendelea kupewa ahadi za uongo. Mara unasikia USA wameweza kutupea kazi, tunataka kuemploy vijana milioni 2 waweze kufanya kazi ya online digital. Mara unasikia Canada wameweza kutupea nafasi ya nusu milioni vijana waweze kuwafanyia kazi online digital, sijui ni bla bla bla. Tunataka kujenga nyumba za affordable housing, vijana tunataka 50,000 tuweze kuwaajiri waweze kufanya mjengo. Just imagine mtu mwenye amefanya mpaka masters anaambiwa kwamba ingia mjengo, mtu ambaye amefanya degree ingia mjengo. Sasa rais mwenyewe si angekuwa ametanguliza kijana yake kule mbele, msichana wake kule mbele, na yeye aweze kuchimba msingi, ndio tuweze kujua kwamba rais anawajali wale wa Kenya, rais anawajali wale watu wake ambao anawaongoza. Kwa sababu kipindi cha maandamano tumekuwa tukishuhudia akiambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba tanguliza watoto wako mbele, Kalonzo weka mtoto wako mbele, Eugene Wamalwa weka mtoto wako mbele, ili waweze kuongoza kwa maandamano. Mbona yeye asiongoze watoto wake kwenye kuchimba msingi? Mbona Rais William Samoei Ruto yeye asiact kama mtu ambaye ana care about the Kenyans currency, Kenyans cost of living, aweze kuachana na mambo ya kuweza kufanya hizo ziara kuelekea nchi za nje. Hizo ziara ambazo anaweza kuelekea nchi za nje anaweza akafanya through digital, hii mambo ya virtual, ya video, mnaongea tu ukiwa unaangalia unafuatilia. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya rais wa Pakistan, sijui alikuwa anamuita Kakar, majina magumu tafadhali nisamehe, Ameweza kusitisha ziara yake kuja hapa nchini kwa kile ambacho ameweza kusema kwamba cost of living iko juu, bei ya stima iko juu, wacha akae kwa taifa lake aweze kushughulikia watu wake. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni, usicheze mbali. Kumbuka kwamba kesho ni birthday. Kama umeguzwa na 10 bob, 20 bob, rusha kwa simu, itanisaidia niweze kununua juice cola nikoroge kidogo hivi. Ni mimini na mkate. Umeweza kuona mtazamaji wangu, nambari ndio hapo chini. Jina langu ni Mr. Eagle 8.